Na Rais William Ruto amesema watumishi wa umma wanafaa kustaafu pindi wanapofikisha umri wa miaka 60 kuambatana na sheria.
Rais ambaye alizungumza alipozindua ripoti ya mwaka 2021-2022 kuhusu uzingatiaji kanuni na maadili ya Tume ya Utumishi wa Umma jijini Nairobi, alisema vijana waliohitimu ni sharti wapatiwe fursa ya kulihudumia taifa hili.
Wakati huo huo, rais alisema idadi ya wanagenzi wanaofadhiliwa na Tume ya Utumishi wa Umma itaongezeka kutoka 3900 mwaka huu hadi 20,000 mwaka ujao.
Rais William Ruto amesema Tume ya Utumishi wa Umma nchini itasajili wanagenzi 20,000 kwenye kundi lijalo la wanagenzi katika juhudi za kuhakikisha maelfu ya wanafunzi wanaofuzu wanapata tajriba ya kikazi na kuchangia katika kuboresha sekta ya utumishi wa umma.
We have today 3,900 interns. The next intake next year, I will suggest that we start with 20,000.
As a way of increasing youth presentation in public service relative to their population, the Ministry of Public Service will continue working with the Public Service Commission to review policies and practices for diverse and inclusion, human resource development and succession management.
Rais Ruto ambaye alisema hayo alipozindua ripoti ya mwaka 2021 na mwaka 2022 kuhusu uzingativu wa kanuni na maadili katika Tume ya Utumishi wa Umma, pia alisema watumishi wa umma waliohitimu umri wa miaka ya kustaafu 60 wanafaa kustaafu kuambatana na sheria.
I mean, if you have reached retirement age and you have not done what you should have done, it cannot be an excuse. You just need to pack your small bags, move on, so that the others can also move up. And it is our policy decision that we respect our elders, and those who have served and have reached retirement age should not be bothered for a day longer with any other responsibility.
Ruto alisema serikali imejitolea kutimiza ahadi zake kwa Wakenya na kutoa wito kwa tume ya PSC kutekeleza majukumu yake ipasavyo.
If we are to deliver on the transformational agenda, we must begin by transforming our public service to make it more responsive to the needs of all our citizens.
We want to ask our public servants to make it easy for Kenyans to do business, to encourage business people, to encourage entrepreneurs to process their licenses and whatever else they need from your offices so that they can create business and enhance investment in this country.
Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mongai.